Likiwa limepambwa na habari hizo na ukurasa wake wa mbele ukiwa uko hivyo na ukiwa umegawanya gawanya takriban shilingi milioni 683, milioni 209 zingetumika kwenye kulipa mishahara, milioni 275 fedha zingetumika kulipia kodi, shilingi milioni 103 zingetumika kulipia mafuta, shilingi milioni 99 zingetumika kwa ajili ya matengenezo ya magari. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi ambapo baraza la mawaziri limechelewa, takriban shilingi milioni 683 zimepona. Mwananchi hao. Tanzania Daima ukurasa wa mbele wao wakiwa na habari Magufuli Manji hapatoshi CCM, bilionea huyo asaka umea da CC kumjadili leo. TANESCO yatimua vigogo wadaiwa kujihusisha na vitendo vya ufisadi pamoja na rushwa. Raza Magufuli apewe wenyekiti CCM. Gazeti Tanzania Daima ukurasa wake wa mbele likinasibu hivyo kukiwa na picha ya Yusuf Manji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Magufuli, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa natazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, vigogo 7 TANESCO wazolewa ni kasi ya utumbuaji majipu, Magufuli aibua mazito ya mawaziri 55 wa JK, ateka kampeni za urais Uganda kwa Museveni. Lowassa kuanza kambi nzito Arusha Jumatano. Kurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe likijinasibu hivyo. Tutarejea hapo baadaye kuangalia kwa kina habari hizo zimeandikwaje. Na sasa tuangalie gazeti la Habari Leo. Gazeti linaandika TRA hakujatulia, ofisa wake mwingine atiwa mbaroni kuhusishwa na utoroshaji wa magogo. Wenye viti CCM wa mpatano Magufuli. Gesi yaleta mapinduzi makubwa ya umeme, uzalishaji wafikia 70% gredi ya taifa. TANESCO yatangaza kiama cha waliochezea mita. Kurasa mbele gazeti la Habari Leo likiwa limejinasibu hivyo. Ninaliweka kando na sasa nakamata gazeti la Majira. Ukurasa wake wa mbele, Nchemba, upinzani wameokota wagombea. Makonda aibua ufisadi wa bilioni 2.2. Habari nyingine hapa, mkurugenzi mkuu wa TANESCO Felchesmi Mramba akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mikakati mbalimbali ya uzalishaji umeme nchini. Wengine ni kaimu naibu mkurugenzi mtendaji huduma kwa wateja Mhandisi Sofia Mgonja, kaimu naibu mkurugenzi uzalishaji umeme Nazri Kachwamba na meneja uhusiano Adrian Severini. Vigogo 7 TANESCO wafukuzwa kazi, wateja ambao mita zao zimechezewa wapewa siku 7. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele likiwa limejinasibu. Tutaangalia habari hizo hivi punde kwa ndani na kupitisha tu zoezi la kwanza ukurasa wa mbele wa gazeti haya yana nini. Uhuru, kongwe la Chama cha Mapinduzi, inasema ukweli daima, watendaji waliohodhi vibanda vya biashara kukiona majipu miradi ya barabara Kinondoni matatani kwa ufisadi wa bilioni 2, misaada ya katwa, Makonda kuwatumbua leo, vigogo wake mikononi mwa JPM, walitorosha makontena hadharani, matunda ya sensa ya Nyalandu yaonekana, raha za wapasha wafanya biashara. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru ukiwa hivyo umejinasibu hivyo. Naweka kando na sasa ni Jambo Leo. TANESCO yataja chanzo cha kukatika umeme, waomba radhi, hatoki mtu, hofu ya kutumbuliwa majipu kwa vigogo ya tanda, wenye makontena na roho juu hawajui hatima yao. Sheikh Sharifu afanye dua maalum kumwombea Magufuli. Nachotaka ni revenue ili Watanzania wasonge mbele. Natumbua majipu yupo mlangoni. Kweli kontena sio sindano, ngoja nikalipe tu. Mambo yakishafika hapa mahakamani sio madogo tena, unatutisha. Haya, katuni hiyo na kibonze kimeonyesha mtu anasema nachotaka ni revenue ili makontena yasonge wasonge mbele. Haya, wengine huko wanajadili jadili huko. Nyumba 300 za bomolewa, pia imo shule, nyumba za walimu na ofisi ya CCM. Ni gazeti la Jambo Leo. Na mtazamaji, na sasa niangalie kurasa hizo japo kwa undani kidogo kwenye kurasa mbalimbali za magazeti haya ambayo imeandikwa. Nianze na gazeti la Mwananchi. Mawaziri wa JK hawajahama nyumba za serikali, pamoja na serikali ikemea TANESCO nguzo za nje, kutokuwapo kwa mawaziri kumeokoa mamilioni. Uamuzi wa Rais John Magufuli kukaa zaidi ya mwezi mmoja bila kuteua baraza la mawaziri Huenda ukawa umeisaidia serikali kwa kutoa takribani shilingi kuokoa takribani shilingi milioni 683 milioni za walipa kodi bila kuhusisha gharama za ununuzi wa mashangingi. Kiasi hicho cha fedha kimetokana na hesabu inayokadiriwa kuwa matumizi ya mawaziri iwapo Rais Magufuli angeendelea na ukubwa wa baraza la mawaziri la mwisho la Rais Jakaya Kikwete, kati ya hao 24 wakiwa ni manaibu. Hata hivyo, Dr. Magufuli ameshatangaza kuwa na baraza dogo la mawaziri ingawa hajaweka bayana litakuwa na jumla ya mawaziri wangapi. Kwa mujibu aliyekuwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Goodluck Ole Medeye, waziri hulipwa mshahara wa kati ya milioni 3.8 mpaka milioni 5 kwa mwezi, ambazo ni sawa na mshahara unaolipwa wabunge. Kwa mantiki hiyo, kwa mawaziri 55 serikali itakiwa ilipe milioni 209 kwa ajili ya mishahara kwa mwezi Novemba, lakini hazikulipwa kwa kuwa bado hawajateuliwa. Mwenyekiti UWT Arusha ahamia Chadema. Ni zikiwa zimesalia siku 6 kufanyika kwa uchaguzi wa jimbo la Arusha mjini, mwenyekiti wa UWT Arusha Vicky Molel ametangaza kujiuzulu na kujiunga na Chadema. Wafuasi Chadema CCM wachapana makonde Handeni. Ni habari hizo katika ukurasa mbalimbali gazeti la Mwananchi. TANESCO yatimua mameneja 7. Ni shirika la umeme TANESCO limewaachisha kazi wafanyakazi wake 7 wa kada ya uhasibu, umeneja na uhandisi kwa tuhuma za wizi. Juzi katika mahakama ya hakimu mkazi Kagera, miongoni mwa viongozi wa Isaac Tibiza na Oliver Mshumbuzi waliokuwa mameneja wa nyakati tofauti wilayani Karagwe walipandishwa kizimbani kwa kutuhuma za kutenda makosa 16. Vigogo wanaodaiwa kusababisha serikali hasara zaidi ya shilingi bilioni 1. Mkurugenzi mkuu wa TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba alisema jana kuwa watumishi hao waandamizi wamefukuzwa kazi na shirika hilo. Mbali na Kagera, watumishi wengine wanaotoka mikoa ya Kinondoni na Kaskazini na Ilala, Katavi pia wamefukuzwa kazi. Wenyeviti CCM waridhishwa na kasi ya Magufuli. Ni mwenyekiti wa wenyeviti wa CCM Ramadhani Madabida ametaka Rais John Magufuli kuendelea na kasi aliyoanza nayo katika utendaji kazi wake. Tangu aingie madarakani, Rais Magufuli amewasimamisha kazi vigogo kadhaa wakiwamo kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato TRA Rashid Bade na kuwapa siku 7 wafanya biashara waweze kulipa kodi. Mwenyekiti halmashauri Mbozi atetea kiti chake. Bodi ya okoa tani 4,000 za korosho. Inaelezwa kuwa kutokana na kushamiri kwa ununuzi holela wa korosho nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani mkoani Mtwara, bodi ya korosho imefanikiwa kudhibiti uuzwaji holela wa zao hilo, hivyo kuokoa zaidi ya shilingi kwa zaidi ya tani 4,000. Ni gazeti la Mwananchi, baadhi ya kurasa katika kurasa zake zimeandika hivyo. Na sasa ni gazeti la Tanzania Daima, tunakwenda katika habari inasema Magufuli Manji hapatoshi. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4 ambapo inasema kuna kila dalili kwamba unaweza kuzuka mvutano baina ya Rais John Magufuli na baadhi ya makada waandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM kuhusu uteuzi wa jina la mgombea wa nafasi ya umea wa jiji la Dar es Salaam kupitia chama hicho tawala. Kamati kuu ya CCM chini ya mwenyekiti wake Jakaya Kikwete inakutana leo jijini Dar es Salaam, na kazi yake kubwa itakuwa ni kuteua majina ya watu wanaopendekezwa kuwania nafasi ya umea katika jiji nchini, jiji la Dar es Salaam ikiwa ni mojawapo. Katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye juzi alithibitisha kuwapo kwa kikao hicho na kwamba tutajadili kupitisha majina wanaowania umea kwenye majiji nchini kama katiba ya chama hivyo inavyoeleza. Habari kutoka ndani ya CCM mkoa wa Dar es Salaam imesema mbali na Manji, mgombea mwingine aliyepitishwa ni diwani wa Kigamboni Henry Masaba, huku diwani wa Mburahati Yusuf Yemba akiamua kujitoa katika kinyang'anyiro hicho. Mchakato huo bado mambo hayajakaa sawa, nafasi zinajazwa za umea, wenye viti wa halmashauri. Upinzani waongeza nguvu Masasi. Ni wabunge wa upinzani wameenda kuongeza nguvu katika kampeni za ubunge uchaguzi mdogo jimbo la Masasi, ambapo chama cha wananchi CUF kimemsimamisha Ismail Makombe maarufu Kundambanda katika uchaguzi huo. Akizungumza jana katika kampeni hizo, mbunge wa Ndanda Cecil Mwambe amesema alipanda jukwani na kuomba kura kwa niaba ya Makombe baada ya mgombea huyo kuzuiliwa na polisi kufanya kampeni kwa siku 5 kutokana na kubadilisha uwanja wa kampeni. Majambazi wapora waua Bunda, bunge la watoto walia na ukatili. Habari nyingine, mwenyekiti UWT Arusha timkia Chadema, maofisa JWTZ wapanda mlima kufanya usafi, uchunguzi unahitajika Kodi ya makocha mechi ya Brazili. Habari nyingine, mabasi yaendayo kasi mbioni, Kinzundi waomba eneo la kujenga zahanati. Habari hiyo basi zikiwa zimekwisha andikwa katika kurasa mbalimbali za gazeti la Tanzania Daima, na ndivyo ambavyo limejinasibu hivyo, tunaliweka kando. Na sasa nini Nipashe? Magufuli aibua mazito ya mawaziri 55 wa JK. Habari hiyo iko ndani katika kurasa huu. Ateka kampeni za uraisi Uganda. Habari hiyo nitaifuata mpaka ukurasa wa 12 kuangalia ni namna gani basi mambo ya Rais Magufuli kuteka kampeni huko Uganda. Kasi ya Rais John Magufuli katika kubana matumizi yasiyo ya lazima ya serikali ili fedha zinazookolewa zielekezwe katika kuimarisha huduma za jamii imeendelea kuvutia wengi katika nchi za jirani Afrika Mashariki baada ya jina lake kuanza kutumiwa na waomba urais nchini Uganda. Kati ya wagombea wote aliyejipambanua kwa uwazi kuwa atafuata nyayo za Magufuli katika kuhakikisha serikali inaendesha mambo yake kwa njia ya kubana matumizi yasiyo na lazima, kukomesha ufisadi na mwishowe wa kunufaisha watu wa tabaka la chini kupitia uboreshaji wa huduma za jamii ni wagombea wa upinzani anayemtikisa Rais Yoweri Museveni katika kinyang'anyiro hicho, Dr. Kizza Besigye wa chama cha Forum Democratic Change FDC. Katika kampeni zake mwishoni mwa wiki, Besigye amesema wazi kuwa pindi atakapochaguliwa na wananchi kuingia madarakani atafuata nyayo za Magufuli kwa kwanza kuipiga bei ndege inayotumiwa na Rais Museveni kwa maelezo kuwa inalibebesha taifa lao gharama kubwa ambazo zinaweza kutumiwa katika kuboresha huduma za jamii. Vigogo 7 TANESCO wazolewa na kasi ya utumbuaji majipu. Ni siku chache baada ya moto wa serikali ya awamu ya 5 ya Rais Dr. John Magufuli kuchukuliwa hatua wanaotuhumiwa ubadhirifu wa mali za umma katika bandari na TRA, shirika la umeme Tanzania TANESCO limewafukuza kazi maofisa waandamizi 7 kwa kashfa mbalimbali za rushwa. Mwenyekiti UWT wilaya Arusha atimkia Chadema. Habari tumekwisha kuiona. Migogoro wachimbaji waibua kamati ya ulinzi na usalama Monduli Longido watibiwa vikope bure. DC ausweka rumande 15 waliovamia hifadhi. Bomoa bomoa ya wakumba wavamizi wa misitu. Magereza kuanza mchakato wa kuanzisha chuo kikuu. Hai wawatangazia kiama waliovamia maeneo. Wakulima TPC kunufaika na visima vya umwagiliaji. Ni miongoni mwa habari zilizo kuwepo katika gazeti la Nipashe. Ukurasa mbele TRA hakujatulia, habari unaifuata mpaka ukurasa na tuangalie kwanza ukurasa wa mbele. Wenye viti CCM wa mpatano Magufuli ni wenye viti wa mikoa ya Chama cha Mapinduzi CCM nchini wamepongeza kwa kuunga mkono hatua mbalimbali zinazochukuliwa na Rais John Magufuli na kutumbua majipu. Wamempongeza Dr. Magufuli kwa hatua ya kubana matumizi ya umma, kuziba mianya ya rushwa, kupiga vita ubadhirifu na mali za umma na kurejesha nidhamu ya uwajibikaji kwenye taasisi za umma nchini kwa ujumla. Ni habari hizo kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, Makonda ibua ufisadi wa bilioni 2.2, habari inaifuata mpaka ukurasa wa 4 ambapo anasema mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda ameibua ufisadi wa zaidi ya shilingi bilioni 2.2 za mradi wa mabarabara 6 ambao zilijengwa na halmashauri chini ya kiwango katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Barabara hizo zina hazijamaliza mwaka tangu ujenzi wake kukamilika, hali ambayo imeshtua bodi ya mfuko wa barabara nchini ambayo imegoma kutoa fedha za matengenezo ya barabara hizo kwa kutoa mapendekezo. Akizungumza na waandishi wa habari jana, Makonda alisema kutokana na utata uliojitokeza katika mradi huo, aliunda kamati ya watu 7 na kuipa jukumu la kuchunguza barabara. Habari hizo tumekwisha kuziona. Katika kuna tangazo hapa kwa umma ambapo ni ufafanuzi wa ICD kuhusu makontena 2431 yaliyoondolewa kutoka ICD bila kulipiwa gharama za mamlaka ya bandari wharfage charges. TAMWA kukutana na wadau wanaopambana na ukatili. Chama cha wanahabari wanawake TAMWA leo kitafanya washa na wadau mbalimbali wanaoshughulika na masuala ya ukatili wa kijinsia na haki za binadamu kujadili kuwa kwa mikakati ya namna watakavyosaidia kupunguza matukio ya hayo hapa nchini. Watendaji wanaosababisha migogoro wachukuliwe hatua. Ni habari katika gazeti la Majira naweka kando, na sasa tuangalie habari za michezo katika magazeti haya katika kurasa za nyuma za magazeti, na tunaanza na gazeti la Mwananchi.
Kesi amshitua Kerry Simba. Ni kocha wa Simba Kerry ameshtushwa na uamuzi wa beki wake Hassan Ramadhani Kesi kugoma kusaini mkataba mpya wa timu hiyo. Mkataba wa Kesi na Simba umebakiza miezi 6 kumalizika, lakini beki huyo amekataa kuongeza mkataba mpya huku akisisitiza kuondoka baada ya mkataba wake kuisha, ingawa kuna taarifa kuwa ameanza mazungumzo na ligi na mojawapo ya timu za ligi kuu kujiunga nayo. Kesi ambaye awali alikataa kuungana na wenzake katika kambi Zanzibar amelazimika kuondoka jana na kujiunga na kambi hiyo, huku akisisitiza anakwenda kumalizia siku zilizosalia kwenye mkataba wake kabla ya kufafanua maisha mengine nje ya Simba. TRA yaigeukia Simba na Yanga. Ni wakati rungu la Rais wa John Magufuli kuhusu kukwepa kodi likitua shirikisho la soka Tanzania TFF, club za ligi kuu zikiwamo Simba na Yanga zimeanza kuweweseka juu ya maamuzi yao kwa swala la kodi za mishahara ya wachezaji. Van Gaal akata tamaa. Ni kocha wa Manchester United Louis van Gaal amekiri kikosi chake cha sasa hakina uwezo wa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya mabingwa hadi pale itakapofanywa usajili wa pauni milioni 200 mwishoni mwa msimu huu. Ni ukurasa za michezo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Tanzania Daima, Yanga Azam FC nazo kambini hii leo. Ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara Yanga na mabingwa na makamu bingwa wake Azam watarajia kuingia kambini leo kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya hiyo, huku Simba wao wakiwa kambini kwa wiki ya pili sasa. Mbeya City yanasa vifaa vitatu. Ni klabu ya Mbeya City jijini Mbeya imesema imekamilisha usajili wa wachezaji watatu katika dirisha dogo ambao linatarajia kufungwa Disemba 15 mwaka huu. Ni mzunguko wa pili kombe la FA Disemba 15. Katika picha hapa inaonyesha mwanariadha Atson Mbugi kutoka Kibaha Pwani akiongoza wenzake katika mbio za mita 1500 wakati wa mashindano ya wazi yanayoandaliwa na chama cha riadha mkoa wa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Taifa juzi. Mbugi alishinda akitumia saa 4 dakika 14 sekunde 31. Mbeya City yanasa vifaa vitatu. Kurasa wa michezo huo katika gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Nipashe, kocha anika siri ya Cannavaro kuyumba, kiwango cha nahodha huyo wa Yanga Taifa Stars kimeonekana kushuka siku za karibuni. Licha nahodha wa Yanga Nadir Haroub almaarufu Cannavaro kumrazi kusisitiza kuwa kiwango chake bado kiko juu. Kocha wa zamani wa Yanga Bandari Mtwara Transit Camp Kenny Mwesabuya amesema kiwango cha beki huyo kimeshuka. Magufuli au Maguli kumradhi au kataa ufungaji bora. Mshambuliaji anayetisha kwa magoli msimu huu Elias Maguri na wa Stand United amesema hafungi kwa ajili ya kupigania kuwa mfungaji bora ligi kuu ya bara. Mourinho Chelsea haitamaliza top 4. Boko tumejipanga kuisambaratisha Simba. Na sasa habari leo, Yanga mgambo vitani, Chiwango azikwa da. Ni mwili wa marehemu Wile Chiwango miaka 61 ulizikwa jana kwenye makaburi ya Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam, ambapo maziko yake yamehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari na wahariri na wadau wengine wa habari hapa nchini. Gazeti la Habari Leo. Majira, Yanga imekamilika kila idara, mpango wa kucheza mechi nyingine za ya kirafiki. Simba yazidi kuwanoa makucha Azam FC. Katika picha inaonyesha wachezaji wa Yanga wakiwa katika mazoezi. Gazeti la Majira hilo. Jambo Leo, Azam yaiwaza Simba. Ni vinara wa ligi kuu ya Tanzania bara. Azam wanalambalamba leo wanaingia kambini mjini Dar es Salaam baada ya kumaliza ziara ya siku tatu mkoani Tanga ambako imecheza michezo miwili ya kujipima nguvu. Yanga yakimbilia Bagamoyo. Na Chambo kuzikwa kesho da. Ni mchezaji wa zamani wa kikosi cha wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga Agri Chambo Mkombozi miaka 51 alifariki jana, anatarajiwa kuzikwa kesho katika makaburi ya Wireless Temeke. Haya, Agri Chambo enzi za uhai wake. Bunduki yatua Yanga, Azam FC yatuma salamu. Anafuata habari ya ukurasa inayosema bunduki yatua Yanga. Ni klabu ya Yanga inatarajia kuteremsha bunduki mpya kutoka Niger ambaye ni Issoufou Gaba anachezea nafasi ya ushambuliaji. Mchezaji huyo anatarajiwa kuwasili nchini leo mchana na moja kwa moja kwenda Bagamoyo Kujiunga na kambi. Ni kurasa za michezo katika magazeti mbalimbali ambayo yametufikia studioni hii leo. Mimi naitwa